Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeungana na chama cha Wananchi CUF kulalamikia hatua ya waliokuwa wanachama wa chama hicho CUF kubadili rangi za majengo waliokuwa wakitumia kupaka rangi ya chama cha ACT Wazalendo. Dr. Bashiru Ally, huyu ni katibu mkuu wa CCM, akizungumza katika uzinduzi wa mkakati maalum wa CCM wa kukomaza demokrasia nchini uliofanyika mjini Dodoma, alilalamikia hatua iliyochukuliwa na ACT Wazalendo dhidi ya CUF. Bila kutaja jina la ACT Wazalendo, Dr. Bashiru alisema hatua ya baadhi ya watu kuchoma bendera pamoja na kupaka rangi majengo ya vyama vingine ni kosa la jinai. Kuna watu wanajiita wafuasi wa vyama fulani wameanza kuchoma bendera za vyama vingine, ni kosa tena la jinai. Wanaparamia majumba ya vyama vingine na kuyapaka rangi ya vyama vyao. CCM tusifanye hivyo, lakini pia CCM tuiagize serikali zetu kusimamia sheria, anasema Bashiru, na kuongeza, hekima ya alama ya chama chetu na alama za taifa letu ni wajibu wetu sote, lakini sio tu kuheshimu alama za chama chetu bali tu kuheshimu alama za vyama vingine. Hatutarajii katika chama mwanachama yoyote wa CCM kuchoma bendera na kubeza alama ya chama chochote, sababu vyama vyote viko kisheria na tunatakiwa kuonyesha mfano. Dr. Bashiru ametoa malalamiko hayo wakati ambapo CUF inatoa malalamiko kwamba ACT Wazalendo imekuwa ikifanya fujo huku ofisi zilizokuwa zikitumiwa na chama hicho zikibadilishwa na kupakwa rangi ya bendera ya ACT Wazalendo. Heka heka ya kuchoma moto bendera wanachama wa CUF kwa mia ACT Wazalendo na zilizokuwa ofisi za CUF kupakwa rangi ya ACT Wazalendo ziliibuka baada ya Maalim Seif kutangaza rasmi kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Ilikuwa ni tarehe 8 Machi 2019. Kutokana na kukerwa na matukio ya ACT Wazalendo tarehe 21 Machi, mjumbe wa bodi ya wadhamini wa CUF Musa Haji Kombo aliitaka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kufuta chama hicho. Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa CUF alipoulizwa kuhusu umiliki wa majengo ya chama hicho alisema CUF inamiliki majengo matatu ambayo ni Mtendeni, Kilimahewa yaliyoko Zanzibar na ofisi kuu iliyoko Buguruni jijini Dar es Salaam. Watu waliokuwa wakitoa maneno ama majengo yao kufanywa ofisi za CUF kwa mapenzi yao, sasa kama wameona mapenzi ya CUF yamekwisha na sasa wanabadilisha matumizi, hilo siwezi kuwazuia, alisema Maalim Seif wakati akitambulishwa rasmi kwenye mkutano uliofanyika katika makao makuu ya ACT Wazalendo Kijitonyama. Na wakati haya yanajiri, tayari msajili wa vyama vya siasa nchini, tayari ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imewalima barua chama cha ACT Wazalendo ikiwataka kujieleza kwa nini wasifutiwe usajili wa kudumu wa chama chao kutokana na kukiuka sheria mbalimbali ikiwamo kuchoma moto baadhi ya bendera za chama cha wananchi CUF. Hii hapa ni sehemu ya taarifa iliyotumwa. Hii hapa ni sehemu ya taarifa hiyo ya msajili wa vyama vya siasa kwenda ACT Wazalendo. Yahusu taarifa ya nia ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu Alliance for Change and Transparency, ACT Wazalendo kwenye mabano. Na kusomea kama ilivyoandikwa. Naomba urejee barua ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo ametaja. Ngoja nikutajie na mimi. HA ni HA 322 mkwaju 362 mkwaju 20 mkwaju 61 ya tarehe 22 Mei 2019 2018 na swala tajwa hapo juu. Katika barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, msajili wa vyama vya siasa aliwaeleza ACT Wazalendo kuwa na nukuu: wakati ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatafakari adhabu nyingine ya kuchukua dhidi ya chama chenu kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 18 ibara ndogo ya 3 na ya 4, nasitisha chama chenu cha ACT Wazalendo kupokea ruzuku ya serikali mpaka pale mtakapowasilisha ripoti za hesabu za fedha za chama chenu zilizokaguliwa na CAG na mwaka 2013, 2014, 2015, 2016 na 2016, 2017. Kwa barua yenu yenye kumbukumbu namba ACT mkwaju HQ mkwaju MSJ mkwaju 023 mkwaju 110 ya tarehe 12 Februari 2019 iliyoambatana na form PP .17 koma.
Mliwasilisha ripoti ya ukaguzi ya hesabu za mwaka 2015-16 na 2016-17 tu. Kwa kutowasilisha ripoti ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2013-2014, mnakuwa bado hamjakidhi matakwa ya barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, na chama chenu kinatakiwa kitakuwa kimekiuka sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa kesi namba 23 ya mwaka 2016 iliyokuwa inahoji uhalali wa uwenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba tarehe 16 Machi 2019, kumekuwa na vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwamo kuchoma moto bendera za vyama cha CUF vinavyofanywa na mashabiki wa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa CUF ambao wanadai sasa ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Kitendo cha kuchoma bendera ya chama cha siasa ni kukiuka kifungu cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile katika mitandao ya kijamii kuna video inayoonyesha watu wakipandisha bendera ya ACT Wazalendo kwa kutumia tamko takatifu la dini ya Kiislamu takbira. Kitendo hiki pia ni kukiuka kifungu cha 9 ibara ndogo ya kwanza C cha sheria ya vyama vya siasa kinachokataza chama cha siasa kuwa na ubaguzi wa kidini kwa wanachama wake, na kifungu cha 9 ibara ndogo ya pili A kinachokataza katiba na sera na vitendo vya vyama vya siasa kuhamasisha au kuonesha kueneza dini fulani. Tarehe 19 Machi 2019, msajili wa vyama vya siasa alitoa taarifa kwa umma kukemea vitendo hivyo kwa kuchoma bendera za CUF na kutumia dini katika shughuli za chama cha ACT Wazalendo. Katika taarifa hiyo, msajili alieleza bayana kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inafanyia kazi masuala hayo. Mpaka ninapoandika barua hii, hatujaona wala kusikia viongozi wa ACT Wazalendo kukemea vitendo hivyo hadharani. Kitendo cha viongozi wa ACT Wazalendo kutokemea vitendo hivyo hadharani kinaonyesha kuwa chama chenu kinaafiki au kinaelekeza vitendo hivyo kufanyika. Kutokana na maelekezo hayo hapo juu, vitendo hivyo vinaakisi ukiukwaji dhahiri wa sheria ya vyama vya siasa ambao pia unapelekea chama chenu kupoteza sifa za usajili wa kudumu. Hivyo msajili wa vyama vya siasa anatumia fursa hii kukufahamisha wewe na wanachama wengine wote wa ACT Wazalendo nia yake ya kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu kwa sababu tajwa hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa anapotaka kufuta usajili wa chama cha siasa anapaswa kutoa taarifa ya maandishi kwa chama husika kuelekeza ukiukwaji wa sheria uliofanyika au ukosefu wa siasa za usajili uliopo na nia yake ya kufuta usajili wa chama hicho ili kukipa chama hicho fursa ya kuelekea kukosa ya kuelewa kosa lake na kujitetea. Hata hivyo, kwa taarifa hii ya maandishi ya msajili wa vyama vya siasa, anakipa chama chenu cha ACT Wazalendo siku 14 tu kuanzia tarehe ya barua hii kuwasilisha maelezo kwa nini usajili wake wa kudumu usifutwe kwa kukosa sifa za usajili na kukiuka sheria ya vyama vya siasa kwa jinsi ilivyoelekezwa hapo juu. Wako katika ujenzi wa taifa. Anaitwa Sisti Elo Nyahoza KNY, msajili wa vyama vya siasa. Nimesoma kama ambavyo imeandikwa ndugu zangu. Kwa hivyo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.